Kwenye habari za hivi punde ni kwamba mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel Odero anatarajiwa kuja kufungua kanisa la hekari 51 upande wa Kitengela, Nairobi. Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio ambayo yanazidi kuchipuka hapa nchini. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Kila ambacho nakuomba uzidi kupiga subscription tuendelee kupashana. Habari za hivi punde ni kwamba mtumishi wa Mungu mwanzilishi wa kanisa la New Life International Church hapa nchini Pastor Ezekiel Odero anatazamiwa kuja kufungua kanisa upande wa Kajiado, upande wa Kajiado ambayo inapatikana Kitengela. Unajua Kitengela iko upande wa Kajiado mtazamaji, lakini wengi wanatarajia kwamba ama wanadhani kwamba inapatikana upande wa Nairobi. Habari hizo zimeweza kutolewa na kituo cha The Star, kipindi ambapo mtumishi wa Mungu aliweza kuzungumza na wanahabari, kipindi ambapo alikuwa anaingia kwenye jukwaa kwenye crusade ambayo anaendelea upande wa Nairobi, Jacaranda Grounds ya siku mbili. Kumbuka kwamba pastor alianza crusade yake mnamo siku ya Jumamosi, japo unajua kanisa hiyo ama crusade hiyo ilianza mnamo siku ya Jumatano, ila yeye pamoja na mlezi wake wa masuala ya Injili ambaye ni Pastor Pius Mwiru walianza huduma za kuweza kuhubiri crusade mnamo tarehe 1 Julai mwaka 2023, na watamaliza mnamo siku ya Jumapili tarehe 2 Julai mwaka 2023. Hata hivyo, Pastor aliweza kukataa katakata kuweza kuzungumzia kesi yake ambayo ipo mahakamani. Akaweza kusema kwamba ameweza kuachia mahakama iweze kufanya kazi yake hadi kipindi ambapo watakapotoa habari zao mwafaka. Mawakili wake Pastor Ezekiel Odero ambao ni Danstan Omari pamoja na Cliff Ombeta waliweza kuandamana naye upande wa Jacaranda Grounds na wakaweza kutuma ujumbe kuelekea kwa uongozi wake Rais William Samoei Ruto kwamba wameweza kualika ile task force ambayo iliweza kupewa jukumu la kuweza kufanya upelelezi pamoja na kuweza kuunda sheria ambazo zitakuwa zinaongoza makanisa hapa nchini. Wameweza kuwakaribisha upande wa Mavueni pamoja na wakaweza kuwakaribisha katika upande wa Jacaranda Grounds kwenye crusade ambayo inaendelea, ili waweze kuona jinsi ambavyo mtumishi wa Mungu anaponya watu ambao ni wagonjwa pamoja na kuweza kuwafanya wale ambao hawajaweza kuokoka kuweza kuokoka, kwani hamna kitu ambacho wanaficha. Haya yote yanatoka kwake Cliff Ombeta pamoja naye Danstan Omari wakiwa wanasema kwamba hamna kitu ambacho pastor anaficha, baada ya serikali kuweza kumtuhumu kwamba aliweza kuhusika katika sakata ambayo inahusiana naye Paul Mackenzie ya mauaji upande wa Shakahola. Mtazamaji, kanisa hili la Kitengela ndani ya Kajiado County linafunguliwa wiki moja peke yake baada ya mtumishi wa Mungu kuweza kufungua New Life International Church branch upande wa Kisii kwenye hekari 13. Na sasa hivi anaenda kufungua hekari ama kanisa la New Life International Church upande wa Kajiado kwenye hekari ya shamba 51, kanisa ambalo litakuwa linahudhuriwa na watu kutoka Nairobi pamoja na viunga vyake. Mtazamaji, pastor aliweza kusema kwamba mwenye shamba ama wenye shamba, kwa sababu si mmoja pekee, waliweza kuelewana kuweza kuuza shamba hilo kuweza kujenga kanisa ambayo itakuwa inahudumu hapa nchini. Zidi kupiga subscription na rejea na mengi zaidi.